Hata kama tunataka kumfuatilia huyu mtoto, ni muhimu kufollow up, Lakini there must be a percentage of trust.
Mhm. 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 Okay.
Usimfanye mtoto akawa anajiona kama yeye ni mtu mbaya, wewe ukawa kama prison guard na yeye ni prisoner.
Mm.
Sasa kwamba wewe ni prison guard, kila kitu, mlango usifunge, wewe kaa uko kwako, fungu mlango ukwe wazi.
Aha. Aha. Mm. Wacha wazi.
Usiku mkilala msifunge mlango. It's good to control, lakini when you overdo it, mara nyingine wale watoto wanakuwa kama yule paka, umewafukuza mpaka amefika mwisho wa ukuta, anakuambia sasa ni mimi na wewe, tuone nani atamshinda mwenzake.
Mm. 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 Mwenzake.
Si wewe unanizibia huku, mimi nitafungua huku.
Mm. Mm. Kwa huku. Mm.
Si wewe unanifuatilia huku, mimi nitakutendea kihuku. Kwa hivyo unakuta mwishowe yule mtoto mna create enmity na yule mtoto.
Mm. Mtoto.
Na baadaye la baya zaidi ni kwamba sasa atakuwa mute, azungumzi tena nawe kuhusu mambo yake. Si wewe watafuta wewe mwenyewe, haya basi yatafute kama utayapata.
Mm. Mm. Mm.
Hata kama ana mambo ambayo yamsumbua, ndio pale unakuwa na mtoto ukimweleza uko sawa, niko sawa tu, na unaona hayuko sawa, sura zake haziko sawa, mbona tabia zimebadilika, uko sawa, niko sawa tu, hataki kukuambia kwa sababu anahisi kwamba hataki kukuambia, huto trust.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Sasa yani ni kupoteza wakati. Na binti moja ameletwa kwa counseling kwangu, ananiambia saa hata nikimwambia mamangu she will not understand me.
Hata mm.
My mom, she doesn't listen. Hataki kujua yeye. Yeye ni vile anavyotaka, either tembele kusema either highway or no way, my way or no way.
The highway no way. Mm. Mm.
Hutaki ku hiyo parenting style ilipitiwa na wakati.
Mm.
The best parenting style saizi ni situational style.
Mm.
Situational style ni kwamba wakati mwingine you got to let go mengine, mambo mengine yataka uyafungie macho.
Mambo mengine. Mm. Fumbie macho. Mm.
Si kila kitu unataka kuzungumzia kila kitu.
Mm.
Ile mtoto pia akikuona umefungia macho asema my mom trusts me, yeah, my dad understands, tumeelewana na kadhalika.
Mm. Mm. Mhm.
Lakini ikiwa wewe ni mtiriri katika you are a hyper visual, wataka kuona kila kitu.
Na kila kitu wataka kujua. Mm. I think pia Profesa, hiyo situational parenting inaingiana tu na kama maisha ya ndoa ambavyo wanandoa wanavyofaa kukaa.
Parenting, Kabisa.
Manake kuna mambo yanafanyika yabidi
You ignore. You got to ignore.
ili meli ipate kusonga mbele.
Wajua, one of the best practice katika karne ya 21 is always don't compromise your peace.
Mhm. Mm.
Kuna mambo mengine ukiyafuatilia it will take away your peace, na baadaye you will not get nothing out of it.
Kabisa.
Sasa mara nyingi give priority to peace.
Mm. Mm.
Hata kama kuna mambo madogo madogo yafanyika, jiulize, hata nikilisema hili litaleta natija gani katika utulivu wangu wa maisha.
Mm. Wana. Mhm.
Hata huyu mtoto mkimfuatilia fuatilia hivi italeta mabadiliko gani katika maisha yake na itakuwaje katika utulivu wa maisha yangu.
Mm. Wa nafsi yangu. Mm.
Mara nyingine kuna mambo mengine afadhali usiyajue, you rather not know.
Mm, kweli. Mm.
Ukitaka kujua kila kitu, subhanallah.
Alafu na watoto wao wana mambo mengi sana.